Bosi wenu bye bye kwenye muziki wa Bongo Flava. Huwezi kutuimbia sampampa sisi
Hiyo ndio sababu ya kupotea.
kabisa. Diamond Platnumz tunamdai Grammy na BET.
Unamdai
Ndo aseme yeye ndo msanii mkubwa, ndo aseme yeye aje hapa, aje hapa, aje hapa. Majigambo yake ya Kigoma atuletee BET na Grammy, ndio utamuelewa. Majigambo yake ya Kigoma atuletee tuzo ambayo amepewa na wazungu. Hana tuzo hata moja kutoka Ulaya. Unaanzaje kuwapa watu matango pori kwamba mimi ndio msanii, mimi ndio kila kitu, kama vipi waje washindane mimi tuone na kila kitu na kila kitu. Haya, hiyo misumari mitatu ipi na ipi ambayo imetutingisha sisi hapa mjini hapa? Lazima tuambiane ukweli. Diamond Platnumz sasa hivi hana madini. Nyimbo zake za klabu bar. Basi sio nyimbo ambazo eti BET Grammy alete hapa. Sio kweli. Ciara nyimbo yake ambayo iliwekwa kwenye submit ya Grammy katolewa.
Lo.
Ciara msanii mkubwa mkongwe wa Marekani, kweli umetolewa Grammy. Eti Diamond ameingia Grammy. Ah, yuko wapi? Bosi wangu nyimbo 4.
Chali.
Chali. Vanny Boy ndo msanii ambaye anawakilisha nchi huko Ulaya. Akialikwa asialikwe anaondoka na kijiji. Hebu angalia mdinga anayoshuka ule Dubai pale.
Ule mdinga.
Ule mdinga ule. Msanii tunataka vile ujibrand. Hata Wizkid akaangalia ajua yes the best.
Whisky.
Au Davido au Burna Boy anajua yes huyu mwanamuziki huyu. Brand. Mwanamuziki umeenda kupiga show, kuperform show, mvaa pants kama dingano. Ana haki ya kuongea mimi ndo msanii namba 1 duniani au Afrika. Ana haki hiyo, ana BET. Tutaongea nini sisi? Ele Ivan leo kuongea bana mimi na BET kama vipi msanii yote aje hapa shindana na mimi. Mnafunga mdomo wangu.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza ama alitoa kauli juzi kati kwamba kama kuna kiumbe chochote kinaniweza kwenye muziki basi kisogee mbele yangu. Mpaka sasa hakuna kiumbe chochote kilichosogea ili kujibu ama kuonyesha ukali wake kwenye muziki. Wengi wakajiuliza Diamond Platnumz tambo hizi anamtambia nani? Nadhani uliona ile kauli kwamba kama kuna kiumbe chochote kinaniweza kwenye muziki kisogee.
Kama kuna kiumbe chochote kinaniweza kwenye muziki asogee. Yeye ana muziki gani? Mimi nimemsikiliza nani yangu ni mjibu, sema siku ambayo atakao ni mjibu ndio ametokea machafuko. Tukakaa kimya. Diamond ana tuzo gani ambayo yeye ya kuambia kama kuna mwanamuziki asogee kwangu mimi? Afu Rayvanny ongea nini? Tumwache Harmonize na Alikiba. Yeye amesema kwamba kama kuna kiumbe chochote ambacho kinajua kuimba muziki asogee mbele yangu. Na hayo maneno ameenda kuongea Kigoma kwao. Mbona hajaongea Wasafi pale? Watu wakamjibu. Wewe unasema kiumbe chochote kisogee mbele yako kishindane na wewe, na kama yupo haje. Rayvanny mwana BET asemaje? Kabla hujaongea, kabla hujatamka, kila siku unaongea maneno yanaumba. Katika maisha yake ya muziki Diamond hajawahi kupata tuzo Ulaya. Tuzo gani Diamond ambaye amepata Ulaya? Tukienda kumpokea pale Taifa kwa Mwalimu Nyerere, Diamond atuletea tuzo, tunaenda kumpokea. Hana tuzo ya Ulaya hata moja. Alikiba nayo. Hana tuzo hata moja kutoka Ulaya.
Unaanzaje kuwapa watu matango pori kwamba mimi ndio msanii, mimi ndio kila kitu, kama vipi waje washindane mimi tuone na kila kitu na kila kitu?
Anasema kwamba alikuwa bize na ziara za kimataifa, aliwaachia wapambane, aliwaachia wasanii wenzake wapambane, lakini hajaona walichopambana.
Ziara gani ya kimataifa? Ziara gani ya kimataifa? Nijibu wewe, ziara gani ya kimataifa? Hizo ziara zake alizokifanya yeye sisi hapa zimetuletea nini?
Alikuwa yuko bize na ziara.
Ziara gani? Moja post Diamond ziara yake hii na hivi na hivi na hivi. Wewe PTV.
Anasema kwamba alivyokuja kuachia misumari mitatu, hakuna kenge yoyote aliyesimama akaachia ngoma akapindua hiyo misumari yake mitatu.
Sawa. Msumari upi? Msumari upi? Sampapa YouTube. Friend Zone Spotify namba 1. Boomplay huko. Nyimbo zenye akili hizo. Pam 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 pam. Wewe ukakaa kwa kusikia nyimbo na familia yako. Haya, hiyo misumari mitatu ipi na ipi? Ambaye imetutingisha sisi hapa mjini hapa. Lazima tuambiane ukweli. Diamond Platnumz sasa hivi hana madini. Nyimbo zake za klabu bar. Basi sio nyimbo ambazo eti BET Grammy alete hapa. Sio kweli. Ciara nyimbo yake ambayo iliwekwa kwenye submit ya Grammy katolewa.
Lo.
Ciara msanii mkubwa mkongwe wa Marekani. Kweli umetolewa Grammy. Eti Diamond ameingia Grammy. Ah, yuko wapi? Bosi wangu nyimbo 4.
Chali.
Chali. Lakini heri ya bosi wangu ana miaka 8 kwenye game, anaonyesha uwezo wake, nini anakihitaji. Aha. Vikongwe vile vina miaka 20 25 kwenye game. Wana nini? Harmonize kapewa tuzo Ulaya na alishindanishwa na huyo Mwambino huyo kwenye kategori zake tatu na Clown. Nipe fact yoyote hapa, aje hapo shabiki wa aje shabiki hapo wachafu, anipe comment hapo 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 YouTube hapo. Diamond amechukua tuzo lini Ulaya? Aniambie hapa Diamond amechukua tuzo mwaka fulani Ulaya, nchi gani? Aniambie. Tuzo zote kwa Kagame, Museveni, kwa marehemu nani South Africa, Mandela. Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Ana tuzo Ulaya. Alafu ananiambia eti mimi yeye yote aje hapa kimziki. Sio nini, sio nini, sio nini, sio nini. Ndio maana yuko Dubai.
Sasa hakuna msanii aliyejitokeza. Hakuna msanii aliyejitokeza.
Sasa wewe umeongea Kigoma. Mbona sasa hivi uko Dubai?
Kwa hiyo wewe ishi ni kwamba Diamond aliongelea Kigoma, kwamba kwa nini aliongelea Kigoma?
Na sasa hivi uko Dubai. Angekaa hapa ndio aongee upuuzi wake tungemjibu. Mwenye mziki wake sasa hivi Vitamin Music ni Harmonize peke yake. Na hajawahi kusema aje hapa msanii yote ashindane na mimi. Wewe Davido, Wizkid, Burna Boy ndo wasanii watatu majanti wakubwa Afrika mzima ambao wanasikiza duniani. Uongo? Umeshamsikiza Davido anasema mimi ndo msanii peke yangu, aje wengine kushinda shindana mimi?
Davido hajawahi kusema.
Burna Boy, Wizkid wenye Grammy na mabiti hao.
Hajawahi kusema. Wewe tulia.
Davido wiki moja nyuma amenunua ndege. Ndege ya kusafirisha wasafiri. Ndege. Rolls Royce kwake kama ST. Nasema hivi, kanunua ndege kama Air Tanzania.
Yule jamaa yetu ameshindwa.
Nani? Achana ndege, helikopta tu kama ile Harmonize ameenda nayo wapi Chitoholi kwenda kuchinja nini? Kutoa kafara hiyo. Ana. Ya kumpeleka Mwanza Mbeya ana. Mwamba kanunua ndege. Hajasema mimi ndo msanii namba 1 duniani nimenunua ndege. Hajasema msanii namba 1 mimi ndo kila kitu. Hajasema. Sawa. Burna Boy kanunua private jet kwa mara ya kwanza wiki mbili zilizopita. Wewe unajua? Hajaongea chochote kile. Watu wanafanya kwa vitendo. Kila siku uongo uongo. Mara ndege. Mara hivi wewe shirika la ndege likutapeli kweli? Shirika la ndege likutapeli, huyo ni uhaini. Rais lazima ajue, dunia lazima ijue kwamba kuna shirika fulani limemtapeli Ding'ano ndege yake. Lazima ije kesi. Helikopta Hana. Alafu wewe ndio unakuja kwangu, babu ndege, babu helikopta. Si wewe ndio unakuja kunipampusha mimi. Hana hela yule ya kununua ndege wala jeti. Kwa hiyo msanii wenu hamna hapa anayeshindana naye. Kapotea.
Hayupo.
Yaani kapotea. Okay, chukua.
Haya majigambo.
Sasa majigambo sio bakia. Kutapatapa kwa mfamaji si lazima. Yaani ukitaka kuzama kwenye maji mikono inafanya hivi. Ushasoma? Chukua hichi. Na hapo shabiki wa Mwambino unisikilize. Bosi wenu. Bye bye. Kwenye muziki wa Bongo Flava. Uwezi kutuimbia sampampa sisi.
Hiyo ndio sababu ya kupotea.
Kabisa. Diamond Platnumz tunamdai Glam na BET. Ndo aseme yeye ndo msanii mkubwa, ndo aseme yeye aje hapa, aje hapa, aje hapa. Majigambo yake ya Kigoma atuletee BET na Glam, ndio utamuelewa. Majigambo yake ya Kigoma atuletee tuzo ambayo amepewa na wazungu.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.